Dokumenti za kuambatanisha baada ya kujaza ile form DS 260. Baada ya kujaza ile form DS 260 na kuituma kwa KCC, yaani ni KCC ni kifupi cha Kentucky Consular Center, ambao hawa wanadili na kupokea hiyo form na dokumenti zote kuhusiana na diversity visa au unasema green card lottery visa. Sasa basi, baada ya hawa jamaa KCC kupokea ile fomu yako, basi kuna document ambazo watakutumia ili uweze kuziambatanisha hizo dokumenti na kuzituma. Na dokumenti hizi lazima ziwe original document. Inachotakiwa kufanya ni kwamba unaskani zile dokumenti zako, alafu zile copy ya baada ya kuskani ile copy unaituma kwa njia ya email, na email ambayo inatumika kutumia hizo dokumenti ili KCC ziwafikie, email inaitwa kccdvdocuments@state.gov. kccdvdocuments@state.gov. Hiyo ndo email ambayo unatumia kutuma hizo document. Na namna ya kutuma, jinsi gani unaambatanisha, nitakuja kuzielezea kwenye video inayofuata. Sasa basi, hizi original document ukishaziskani na kuzituma, hizi original document utaenda nazo kwenye ubalozi wa Marekani pindi unapoenda kufanya interview. Sasa visa ya interview inafanyika baada ya kesi yako kuwa current, yani case number yako kufikia wakati wake, na baada ya KCC kuprocess zile document ulizozituma au walizoziomba na kuona zipo sahihi, basi watakutumia notification kwamba unatakiwa uende kufanya interview, na wewe sasa ndo utaenda utafanya interview appointment na ubalozi wa Marekani. Sasa ni documents gani ambazo unatakiwa uambatanishe kwenye kutuma kwenda kwa KCC? Document ni kama ya kwanza, cheti cha kuzaliwa. Lazima uandae cheti chako cha kuzaliwa. Lakini document ya pili ni rekodi za kimahakama na magereza. Kama wewe ulishaihukumiwa mahakamani na ukafungwa na ukapelekwa jela au gerezani, basi hakikisha umeandaa hizo document. Lakini kama hujawahi hukumiwa au kufungwa, haina haja ya kuandaa hizo document. Document nyingine wanasema ni military records au rekodi za kama ulishawahi kutumikia jeshi lolote katika nchi yako au nje ya nchi yako, basi hizo document lazima yenyewe uiandae. Kama haujawahi na hujawahi kuwa mwanajeshi, basi haina haja. Lakini document nyingine ni police certificate au tunasema certificate of good conduct. Hii unaenda kwenye wizara ya mambo ya ndani ya jeshi la polisi. Kwa mfano kwa Tanzania hapa utasubmit fingerprint zako. Baada ya kutoa fingerprint, wataangalia kwenye system yao kama ushawahi kamatwa na polisi au ushaifanya kosa lolote ambalo lili-involve polisi, basi utapewa hiyo certificate. Lakini document ya mwisho ni photocopy ya passport yako upande wa biographic page yako. Hizo ndo document. Lakini kuna document zingine unatakiwa pia uziandae. Tunasema additional document kama unaweza kuhitaji kipindi unaenda kufanya interview kwenye ubalozi wa Marekani. Na document hizo ni kama vyeti vya ndoa, marriage certificate kama wewe umeoa, lakini kama hauna, uko single haina haja. Lakini vyeti vyako vya shule pia unatakiwa uviandae ili unapofika kwenye kufanya interview wakikuomba hizo document, basi hakikisha unakuwepo nazo. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuwa over prepared, yani ujiandae zaidi. Document zote unaozihisi zinahitajika basi ziandae. Asante na usisahau kusubscribe.